Basi kama ambavyo nimekudokeza, hii leo ndio sherehe za Christmas zinaendelea kote duniani. Mwenzangu Abdushakur Aboud ametuandalia ripoti kuhusu sherehe hizi zilivyo kote ulimwenguni.
Papa Francis akiongoza misa ya mkesha siku kuu ya kuzaliwa Yesu Kristo katika kanisa kuu ya St Peters huko Vatican, ametoa wito kwa waumini kutoacha kuwa karibu na Mwenyezi Mungu kutokana na kasoro za kanisa. Amesema Krismasi inawakumbusha kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda wote na kwamba hakupendi tu kwa sababu una mawazo au hatua zisizo sawa.
Natale ci ricorda che Dio continua ad amare ogni uomo.
Mapenzi yake hayana masharti yoyote, haitegemei kile unachofanya wewe.
A me, a te, a a ciascuno di noi oggi dice: ti amerò sempre, nel prezioso, sei prezioso ai miei occhi.
Unaweza kuwa na mawazo potofu, huenda umeharibu mambo yote, lakini Mola anaendelea kukupenda. Mara ngapi tunafikiria Mwenyezi Mungu ni mzuri ikiwa sisi ni wazuri na hutuadibu ikiwa ni wabaya, lakini hivyo sivyo alivyo yeye.
Dio non ti ama perché pensi giusto, ti comporti.
Wakati huo huo, katika mji mtakatifu wa Bethlehem katika ukingo wa Magharibi inakoaminika alizaliwa Yesu Kristo, misa ya mkesha wa Krismasi ilifanyika na kuhudhuriwa na viongozi wa kidini, Rais Mahmud Abbas na viongozi wengine wa Palestina. Mamia watalii wametembelea mji huo na Amani Haddad, mzaliwa Jordan, amesafiri kutoka Australia ili kuzuru mji huo mtakatifu na anasema amefurahi na sherehe zilizofanyika.
احتفالات كتير حلوة منسقة، جو سلام.
Sherehe ni za kupendeza sana, zimepangwa vizuri. Kuna hali ya amani na upendo, kila kitu kinapendeza.
Hali ni ya utulivu katika mji huo na idadi ya mahujaji imeongezeka kutokana na kupunguka kwa ghasia kwenye ukingo wa Magharibi. Meya wa mji huo Anton Salman anasema ujumbe wa Bethlehem daima umekuwa amani, matumaini na haki kwa kila mtu. Sherehe za Krismasi kwa mwaka huu ni za furaha zaidi kwa Wakristo wa Sudan, ambako serikali ya mpito imetangaza siku ya leo ni siku kuu ya kitaifa kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi. Kwa upande wao, wakazi wa Hong Kong waliamka baada ya ghasia kuzuka pale polisi walipofyatua mabomu ya kutoa machozi kutawanya waandamanaji waliokusanyika katika jengo kubwa la maduka mkesha wa Krismasi. Waumini wa Kikristo kote India pia wamesherehekea Krismasi kwa amani licha ya kuendelea maandamano ya kupinga sheria mpya ya uraia. Mji wa utalii wa Goa ndio uliokuwa na sherehe nyingi za kuvutia wenyeji na watalii. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.